Umesimama hapa au ni biashara yako?
Nimekaa tu, kuna mtu namsubiri.
Hakuna mtu anamsubiri. Marieta, hebu niambie kwa mwaka huu 2022 tangu mwezi Januari mpaka mwaka huu, kitu gani ambacho ulikipanga kimefanikiwa na kitu gani ambacho hakijafanikiwa?
Mambo mengi tu sijatimiza na nimekata tamaa
Kama kata tamaa kwa nini?
mengi sana.
Tuibie moja ambalo ulipanga ulifanikisha mwaka 2022 mpaka sasa hivi unaona kabisa mwezi Disemba huu stoboi. Tuambie moja.
Inaumiza mengi.
Inaumiza. Marieta anasema mengine yanaumiza, pole sana. Ambalo limefanikiwa
Sio ya maana sana, ambayo ilikuwa nimepanga ya maana ndio yamefeli yote.
unajipanga mwakani. Kila la heri.
Amina.
Haya basi, tumtakie heri kwa yale mambo ambayo atayafanya kwa mwaka 2023. Mwanangu, tuzungumze mwaka 2022 unaisha, au sio? Jambo gani ambalo ulipanga kuanzia mwezi Januari mpaka sasa hivi afu limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana?
Hamna, kila kitu bila bila baba. Bila bila.
Noma sana. Yote yamefeli.
Yote yamefeli.
Noma.
Hujaisha sio?
Bado mwaka hujaisha, unapambana.
Bado wiki kadhaa kwa watu sijui itakuwaje mbele hapo.
Na unaamini utafanikisha mwanangu.
Uhakika kabisa.
Kila la heri.
Haina noma baba.
Basi sawa, mwana bado anaamini bada ye nafasi anayo, mwaka bado hujaisha, lakini anaamini kwamba atatoboa tu kwenye mambo ambayo aliyapanga kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi huu Disemba. Mambo vipi?
Safi kwema.
Wema ndugu yangu, unaitwa nani?
Mimi kwa Ben, James Ben.
James Ben. Na umetulia mwanangu hapo nakula muziki. Sawa.
Inakuwa bata hapa. Ndio hivyo.
Mwezi Disemba huu mwanangu, mwaka unaisha. Jambo gani ambalo ulilipanga kuanzia Januari mpaka sasa hivi afu unahisi limefanikiwa sana?
Bro, miayusho kabisa yani. Unaweza kupanga mengi lakini ndio hivyo.
Jambo moja ambalo ulisema mwanangu, ile huu mwaka uishi lazima nimefanikisha hili.
Hamna.
Yote yamefeli.
Yote amefeli bro. Lakini hamna, lakini labda bado kidogo muda upo. Labda kidogo Mwenyezi Mungu anaweza kufanya maajabu hizi siku zilizobaki hizi katusua.
Kila la heri pia.
Fresh, shukrani mwanangu.
Wana bado wanaamini bana muda upo na watafanikiwa. Mwanangu inakuwaje?
Kama kaa hakika.
Kama kawa, unaitwa nani wewe? Nani unaitwa?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Eh.
Mwanangu wewe niambie, huu mwezi Disemba si unaelewa? Bado siku kadhaa tu mwaka uishe, si ndio?
Mwaka uishe yani.
Wewe niambie sasa jambo gani ambalo ulipanga kuanzia mwezi Januari halijafanikiwa mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ndo hivyo biashara bado hali ngumu.
Bado hali ngumu. Una kibanda hapa?
Hiki hapa.
Ah, unauzauza mambo ya viwaro sio?
Viwalo vikali kinyama.
Bei gani bei gani?
Hizi zinaanza kwenye 15,000 hivi 12 inapungua.
Vipi basi?
Kama kawa.
Wema bwana.
Hongera biashara.
Asante, tupo tunafungua fungua hapa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Lucas Anthony Mtasha.
Bwana Lucas, niambie ndugu yangu, huu mwezi Disemba mwaka unaisha hivi.
Eh.
Na tunaamini kila Mtanzania huwa na malengo yake kuanzia mwezi Januari mpaka Disemba.
Eh.
Niambie ndugu yangu, umefanikiwa kiasi gani katika yale mambo ambayo uliyapanga kuanzia mwezi Januari mpaka sasa hivi?
Kwa sasa hivi bado yani mambo yangu yameenda chombo kwa sababu gani? Ukiangalia mzunguko wa biashara sasa hivi hamna. Yaani unakuja hapa blaza unafungua kuanzia asubuhi mpaka jioni unarudi patupu. Na unaweza ukashangaa ukapiga kazi wiki nzima hujauza. Ukija unauza kiatu kimoja au soksi pea mbili, unaondoka, unarudi nyumbani na una familia, una watoto. Kwa hiyo utasema kuna malengo hapo yamefanyika.
Noma sana.
Kwa hiyo changamoto mzunguko hamna.
Kwa mwakani niambie ndugu yangu, unajipangaje sasa ili kuhakikisha kwamba mambo ambayo unayapanga yanafanikiwa kwa kiasi kikubwa?
Mwaka kesho yani kama mzunguko utakaa vizuri unaweza ukapanga mazingira mengine, labda kama ni kubadilisha mazingira mengine kufanya kazi zingine.
Simba, mwana Simba. Mambo mzima.
Poa, habari. Safi.
Wewe ni shabiki wa Simba umevaa tu?
Vyote. Vyote.
Shabiki wa Simba.
Eh.
Okay, pole sana. Lakini siku hizi mko nafasi ya tatu nasikia.
Sielewi tumipo.
Uelewe. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Royce.
Raisi. Hii ni biashara yako. Hizi zinaitwaje? Pajama?
Night dress nguo za kulalia.
Nice dress. Za kike tu.
Za kike, za kiume zimeisha.
Kwa wanaume ndo tunanunua sana za kulala au za wanaume chache?
Za wanaume zipo, yani napenda tu za wanawake. Soko lao liko juu.
Niambie kwa mwaka huu unaisha, si ndio? Tangu mwezi Januari mpaka mwezi huu Disemba, niambie kitu gani ambacho ulikipanga ukifanya na kimefanikiwa?
Nilipanga kufungua nini mabelo ya hizi night dress, maana mimi nauza hizo blazer. Kwa hiyo nimefikia, yani malengo yangu yametimia, japokuwa sio yametimia kivile ambavyo nilikuwa nataka, ila at least yani naona nimeyatimiza.
Hongera sana.
Asante.
Mwakani umejipangaje?
Mungu ni mwema. Mambo yatakuwa bado mazuri, kuendeleza biashara.
Kila la heri na Timu yako ichukue ubingwa pia.
Asante.
Odi jamani. Mambo.
Safi.
Unaitwa mama nani wewe?
Naitwa Mama Najat.
Mama Najat. Unampata vizuri Mama Najat lakini. Mama Najat, unapika hapa ni nini? Ndizi au nini?
Napika ndizi.
Unanukia sana.
Ndiyo.
Inaiva saa ngapi?
Hapa sasa hivi tushamaliza hapa. Kufika saa 5:30 tutakuwa kila kitu kiko tayari.
Tayari saa 5:30.
Ndiyo.
Mama Najat, niambie kwa upande wako, huu ni mwaka 2022 lakini ndio unaisha hivi. Mwezi Disemba, si ndio?
Ndiyo.
Kitu gani ambacho ulikipanga tangu Januari mpaka mwezi huu na kimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana?
Nimepanga mengi.
Fanikiwa yote.
Hapana, mengi kuna yaliyofanikiwa na mengine hajafanikiwa.
Jambo gani ambalo ulipanga limefanikiwa?
Nililopanga? Biashara ni kama hivyo haziendi, mambo magumu kikweli. Hali ni ngumu.
Yaani vinanukia hivi watu wasile kweli?
Hali ni ngumu, watu hawana hela.
Vyakula vyako bei sasa?
Hapana, bei ya kawaida.
Hapa chakula shilingi ngapi? Kwa mfano pilau shilingi ngapi?
2500 kwa 3000 mpaka na 2000.
Watu wa wali hapo.
Wanakula.
Unasemaje biashara hizi?
Bado wafanya biashara ni wengi, wanaingiza chakula kutoka nje kwenda ndani.
Dodoma TV tunasema asante.